Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kwa pamoja tena katika darasa hili la tafsir. Mola subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ametuwezesha kuanza Suratul Waqia, na tukaona amebainisha mwanzo mwanzo sura kama hii kwa watu katika siku ya Kiyama watakuwa makundi matatu. Kuna as-sabiqun, kisha kuna ashabul maimana, kisha kuna ashabul al-mash'ama. Kisha akaanza kutueleza jaza na yale aliyoandalia katika siku kama hiyo Al-Haqq subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu daraja ni tatu, na daraja ya juu kabisa ni daraja ya as-sabiqun, wale waliotangulia. Mola subhanahu wa ta'ala akaanza kutueleza starehe na naim alioandalia katika janna, kisha baadaye atakuja kueleza starehe na naim ya ashabul yamin, kisha baadaye atakuja kumaliza za wale wa mwisho. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao ambao kwamba ni watu wa motoni. Hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaanza ama akazitaja zile starehe alizowekea peponi wale as-sabiquna. Tukachukua baadhi katika darasa la kabla lililopita, tukaja tukachukua na baadhi katika darasa lililopita, na hasa zaidi katika kipande cha wahurun ain, na tukataja zile sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Al-Qur'an Al-Karim za wanawake kama hawa ambao kwamba amewaandaa katika pepo yake kwa ajili ya hawa as-sabiquna na ashabul yamin. Kwa sababu muda haukuwa upande wetu, hatukuweza kumalizia zile sifa za as-sabiqun, zikabaki takriban aya mbili. Ilikuwa usawa twende mpaka aya ya 26 tumalize za as-sabiqun, kisha tena tukija leo tuanze wa ashabul yamin. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Katika naim na starehe waliowekewa wale as-sabiqun katika janna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yasma'un, hawatasikia, fiha, katika hiyo janna, laghwan, upuzi, maneno batil, wala ta'thima, baadhi ya maulama wasema wala uongo. Na hii inafasiriwa na aya ile iliyokuja katika Suratul Naba aliposema la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Kwa hivyo hawatosikia hawa mabwana katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala maneno ya upuzi, wala hawatosikia uongo, wala hawatosikia ta'thim. Maulama wasema ni ya kutiana katika dhambi. Yani unapomwambia mtu wewe umekosa, umeingia katika dhambi, ndo ta'thim. Yani kule hakuna ya kumfanya mtu kumuingiza katika dhambi, hakuna maneno machafu. Kwa hivyo ikiwa hapa ulimwenguni kuna kutupiwa maneno, wenyewe wasema yale kalam ni kilamu, ni yenye kujeruhi.
Nasema jirahatu lisani, jirahatu sinani laha iltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu. Majeraha ya silaha kikatwa kwa mfano, huja baadaye ile ngozi ikashikana, ile jeraha likapotea. Lakini majeraha ya ulimi, kuna maneno unaweza kumwambia mwenzako kwa upasua moyo wake. Neno moja linaweza kukosesha usingizi usiku, neno moja linaweza kukosesha raha mwezi mzima, neno moja linaweza kukuvunja maanawia, kukukosesha nishati. Sasa haya hakuna peponi. Kuna maneno ambayo kwamba labda yatakuchafua, yatakuharibu. La yasmauna fiha lagwan wala ta'thima. Naam. Baadhi ya maulama wanasema kwa sababu hapa duniani walikuwa hawa mabwana wanaponasihi watu, wanapowalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakiitwa waongo, kama vile alivyofanywa Mtume. Mtume ameitwa kadhib, muongo, akaitwa mchawi, akaitwa mwendawazimu, majina mbalimbali. Sasa haya majina ya kimaajabu maajabu ya kuudhi na nini, umeona sio? Ni hapa tu, hapo utaambiwa na hukuanza wewe kuambiwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola atuambia la yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, hautoambiwa isipokuwa yale ambayo kwamba wameambiwa mitume kabla yako. Kwa hivyo mitume aliambiwa, mtume naye akaja akaambiwa, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, tunajua kwa wewe mtume kifua chako kinahisi dhiki kwa yale wanaoyasema. Kwa hivyo alikuwa akiambiwa maneno ya kuudhi, kifua chake kikihisi dhiki Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile na sisi tutaambiwa vifua vyetu vitahisi dhiki, lakini haya mambo yataishia hapa tu. Kule janna la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima. Lakini vile vile maulama wakatuambia kule wamewekewa starehe kama hiyo kwa sababu huku pia walikuwa wanajiepusha, yani vikao vya maneno ya kipuuzi, vikao vya uongo, wa idha marru billaghwi marru kirama, kama alivyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajishughulishi wao na maneno kipuuzi, wajishughulishi na uongo, wajishughulishi na mambo ya batil. Kwa hivyo hayo kama vile walikuwa wanaepuka hapa duniani, na kule janna vile vile hawatayasikia. Taib, kuna kitu atakachokisikia? Mola asema illa qilan salaman salama, isipokuwa wataambiwa, watasikia salaman salama. Baadhi ya maulama wanatuambia yani watasikia maneno mazuri, maneno ya kheri, sio yale maneno ya kuudhi na maneno ya kupasua roho na kuvunja moyo. Salaman salama. Baadhi ya maulama kama Imam Abdullah ibn Abbas akasema maana yake watakuwa wanaamkuana. Kule ni maamkizi tu, ukikutana na mwenzako ni kumtolea salamu, ukipambana na malaika wanaotolea salamu, na kwa vile malaika ni wengi na wanaingilia kila saa, yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Sasa kwa sababu malaika wanakuja kila baada ya muda wanaotolea nini? Salamu. Alafu kuna salamu ile kubwa zaidi sasa, salamun qawlan min rabbir rahim. Vile vile salamu na kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengine katika maulama wakasema si neno tu la salamu, bali lilokusudiwa ni maana ya salamu, yani maneno yote yatakayokuwa katika janna yatakuwa ni maneno ya peace, maneno ya amani, maneno ya kutuliza roho. Yote maneno yatakayokuwa katika janna watakaokuwa wanayasikia ni maneno ya nini? Salama, Ni maneno ya amani, maneno ya khairi. Hapa ndo mwisho wa starehe waliowekewa as-sabiqun. Kwa hivyo baada hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala katupeleka katika starehe za ashabul yamin. Watu wameandaliwa starehe, lakini kama tulivyosema janna ni darajat, kuna daraja 8 katika janna. Kwa hivyo zile starehe haziko sawa.
Kama vile huku duniani watu walikuwa wanatofautiana katika kufanya amali, wanatofautiana katika takwa, Yani yule ambaye kwamba amejinyima zaidi huku duniani, kisha aende akawekwa katika starehe sawa na yule ambaye kwamba alijinyima kidogo. Yani yule ambaye kwamba amejinyima kulala usiku akawa anafanya qiyamul layl, analala muda fulani, muda mwingine anasoma Qur'ani, anamtaja Mwenyezi Mungu, kisha awe daraja moja na yule amelala usiku mzima. Yule ambaye kwamba alikuwa hakosi saumu za siku nyeupe, sijui la Jumatatu na Alhamisi, akawa sawa na yule alikuwa anakula kila siku. Sasa watu watatofautiana kwa takwa zao, kwa amali zao katika zile starehe, na tutaona hapa baadhi ya tofauti zilizoko kati ya sabiqun na ashabul yamin. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatuambia wa ashabul yamini ma ashabul yamin, na wale watu wa pande ya kulia. Baada ya sabiqun unatajwa sasa watu wa pande ya kulia. Ni nani hao ashab al-yamin? Amerudia katika kutilia mkazo. Fi sidrin makhdud, kitu cha kwanza watakuwa katika sidr makhdud. Sidr ni mti wa kunazi. Sasa ule mti wa kunazi kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihaini, al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak katika hadithi kama hii sema wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakienjoy ama wakisikia raha anapokuja bedui Arabi kutoka vijijini huko ama beduini, kwa sababu wanajua wale wana guts, hawana haya kuuliza maswali, wanamuuliza chochote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakija wale wanajua hapa leo sisi tutasikia swali jipya na tutapata faida kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna Arabi, kuna bedui siku moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi najua kule peponi hakuna dhiki, hakuna vitu venye kuudhiudhi, venye kuumiza umiza. Utaka kufika wapi? Ambia lakini katika vitu vilotajwa vilioko peponi ni sidr, mkunazi, na mkunazi una miba. Tudungike hapo tuende na peponi pia tukadungwa dungwa na miba. Maana ya maneno yake, Rasulullah, kuna mikunazi kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ile miba ya mikunazi ya peponi Mwenyezi Mungu ameiondoa, akatoa matunda sehemu yake. Kisha akamwambia hujasoma kwani wewe maneno ya Mwenyezi Mungu, fi sidrin makhdud. Maulama wasema makhdud yani yaliondolewa miba yake katika maana zake. Fi sidrin makhdud, katika sidr kuna miti ya kunazi, kumeanza kutajwa matunda, Kuna miti ya kuna mikunazi, lakini makhdud haina miba, sijui kama utakwenda kudungika huko. Na kunazi zenyewe kama wanavyosema maulama, wanasema ni kunazi kubwa, sio hivi vidogo tunavyovijua vyetu hivi, kama gololi. Kunazi kubwa. Nimepata kuona India kunazi inakaribia apple hivi. Sasa ikiwa duniani ziko saizi hizo, siku hiyo baadhi ya maulama wanasema kalqilal, yani ile kunazi itakuwa kama chungu, unaona kile chungu cha maji kile, kunazi saizi yani unakula mpaka unasikia raha. Kwa hivyo fi sidrin makhdud. Baadhi ya maulama wakasema makhdud yani imejaa zile kunazi zenyewe, Na wengine wakasema makhdud iliondolewa shauk ama mwiba. Kisha Mola akataja sampuli ya pili ya mti akasema wa talhin mandud. Wengi katika maulama wa tafsiri wanasema talh ni mgomba, mti wa ndizi ule. Unaona? Mgomba, usije ukasikia gomba ukasema ustadhi anasema gomba liko peponi. Mgomba, mti wa ndizi. Wa talhin mandud. Sasa peponi Vile vile kutakuwa na miti ya ndizi. Umeona sio? Alafu miti kama ile, zile ndizi, yale matunda yake ndo ndizi sasa zimepangika kwa uzuri, umeona? Alafu ziko karibu. Yani usije ukaona labda paka upande ule tengaze manini. Kutufu hadania, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wadana aljannataini dan, umeona? Wadhullilat qutufuha tadhlila. Zimekuja aya nyingi za kueleza hivyo. Yani wewe huna shida ya kupura wala ya kupanda, Wewe unaangua tu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja miti miwili kwa kufuatana. Ametaja kitu cha kwanza sidr, kunazi, alafu akataja na mgomba ama mti wa ndizi. Umeona sio? Al-Imam Ar-Razi anasema huu mkunazi ni katika miti ambayo kwamba majani yake madogo sana. Katika miti ambayo kwamba majani yake ni madogo. Alafu mti wa ndizi huu ni katika miti ambayo kwa majani yake makubwa sana. Kwa hivyo anachokusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kila sampuli ya miti ya matunda itakuwa kule, kutoka katika udogo mpaka ukubwani. Kwa hivyo fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Baadhi ya maulama wanasema talh si mti wa ndizi, akasema ni mti utakuwa katika janna, shone wenye kivuli mkubwa. Vile vile katajwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba kwa Sayyidina imepokewa na Imam At-Tirmidhi radhiallahu anhu katika jamii yake. Anasema katika pepo, Mtume anasema katika pepo kuna mti ambao kwamba mtu anakwenda chini yake mwendo wa miaka 100. Mwendo wa miaka, sasa utajiuliza mwenyewe mti size gani? Kwa hivyo fi sidrin makhdud wa talhin mamdud. Kisha akatuambia wa dhillin mamdud, na kivuli ambacho kwamba kimevutwa, ni kirefu. Sasa inaingia hapo kama huo mti wa kutembea miaka 100 chini yake. Lakini ukisikia dhill, kivuli, isikujie katika akili yako kuna jua la kuchoma, kwa hivyo hitajia kivuli. Wanatuambia kule katika Suratul Insan, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, hawataona katika pepo jua wala mwezi. Zamharir katika lugha za Kiarabu ni mwezi. Umeona sio? Kwa hivyo hakuna kule jua wala hakuna mwezi. Yani weather ya janna itakuwa ni weather ambayo kwamba ni ya rabii. Maulama watuambia ni kama ile tunayoiona katika kipindi cha ishraq, yani kati ya isfirar pale alfajiri kunapotoka mwangaza mpaka linapochomoza jua. Umeona ile weather ile ama kiangazi kile, mwangaza ule ndio utakuwa katika janna. Kwa hivyo utakuwa katika dhill mamdud. Kwa hivyo si kwa sababu labda kuna jua wahitajia nini kivuli. Kile kivuli yani huwa ni pambo. Na hapa tunapata kujua kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hizi starehe za janna alizozitaja ametaja jawanib mbalimbali. Sio, kuna angle mbalimbali. Kuna janib ambayo kwamba yahusiana na ladha ya mdomo, kama sasa nyama za ndege, matunda tunayotajiwa. Alafu kuna janib ambayo kwamba yahusiana na ladha ya kimwili, unaona, kama hizo kina hurul ain. Kuna janib ambayo kwamba yahusiana na ladha ya kiroho kama an-nadhar ila wajhillah, kumtazama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna janib ambayo kwamba yahusiana na upande wa adamul munaghisat, kutokuwa na vitu vyenye kujeruhi jeruhi kama kutosikia laghu na taathim. Kwa hivyo kumetajwa pande mbalimbali. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wadhillin mamdud, kisha akatuambia wama'in maskub, na maji yenye kumiminwa.
Unaona tofauti kati ya wale mabwana kubwa sabikuna na hawa ashabul yamin. Wote wako katika starehe, lakini kule Mola ametuambia yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wale wanazungukiwa, hawa wanamiminiwa maji, yani peleka japo mkono uteke, yani kuna kazi ya ziada kidogo tofauti na yule starehe, tofauti kabisa. Umeona yule anazungukiwa za akiletewa zile vile vinywaji, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin ma'in, mpaka mwisho wa ayat. Kwa hivyo kuna tofauti, si tofauti kubwa, lakini sasa kwa sababu hawako sawa katika daraja, hawako sawa pia katika zile starehe. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa ma'in maskub. Baadhi ya maulama wanaleta picha kwa ni kama shalalat, waterfalls. Unaona maji yanamiminika hivi. Kwa hivyo kuna mandhari nzuri ya kumiminika, lakini wakati huo huo ni maji fresh unaweza kunywa. Lakini ukisema ni maji yamiminika kutoka juu, ina maana kuna juu, sio? Alafu kuna wale walioko juu. Sasa ndio kina sabikuna. Kuna wale ambao kwamba wako huko juu huko zinapotoka hizo waterfalls, Alafu sasa ndio ziwafikie nyinyi, ama wale afa si nyinyi. Nyinyi inshallah mko katika wale wako juu biidhnillah. Ndio zifikie wale ashabul yamin. Wasabiquna, naam. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala wa ma'in maskuba, na vile vile ajulisha kwa ile maji hayachafuki, yani maji fresh yanatembea tu, yanamimina kimimino. Wa fakihatin kathira, lakini vile vile kuna matunda mingi. Kule tumeambiwa fakihatin mimma yatakhayyarun, wanalochagua wao wanaletewa. Huko ambao kuna mingi utaletewa mingi, sio kile unachochagua uletewe. Utapambana na hali yako, ziko hapo wewe sasa chukua utakacho, matunda utakacho. Wafakihatin lakini kathira, mingi, si kidogo matunda yenyewe. Na kama tulivyoashiria katika darasa lililopita, si sharti iwe ni yale matunda ambayo kwamba yalikuwa hapa duniani peke yake, Pengine na kuna mengine Mungu ameumba hasa kwa ajili ya janna. Kuna mengine hapa duniani lakini wewe umebaki kuyasikia majina tu, hujawahi kuyaona, hujawahi kuyala, pengine kwa sababu pale unapoishi wewe hayapo. Umeona? Ama umewahi kuyaona lakini kuyapata mpaka utie na waitu. Maana labda mshahara wako wote ama nusu mshahara ndio kanunue kilo. Umeona? Bei iko juu. Umeona? Kule hakuna hilo. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la maqtu'a wala mamnu'a. Yale matunda kule la maqtu'a, hayajakatwa, wala mamnu'a, wala hayajazuiwa. Nini maana ya maqtu'a na mamnu'a? Kuna maana zaidi ya moja maulama tuambie. Wacha tuchukue maana ya juu. Maana ya juu ni kuwa hayajakatwa, kwa maana unayachukua fresh kutoka kwenye mti. Sio yale matunda shaanguliwa mapema yakawekwa ukayastoa. Unachukua moja kwa moja kutoka kwa mti. La maqtua wala mamnua, wala uzuiwi. Umeona, kuna baadhi ya matunda hapa duniani waweza kukata kwenye mti lakini huwezi kulila. Ima ni kwa sababu wewe si mmiliki, labda umeajiriwa kwa ajili ya kuyaangua uyapange katika maboksi, Ama labda hali yako ya kiafya ikuruhusu, daktari ankukataza akakwambia tunda fulani usilile, kwa maradhi uliokuwa nayo ya sukari, itakuletea matatizo. Unaona? Kwa hivyo kuna matunda ambayo kwamba huku tunazuiwa. Unaona? Lakini vile vile la maqtu'a katika maana zake hayakatiki, ni hayakatiki kwa misimu. Sisi hapa duniani mara nyingine unaweza kutamani tunda na ukawa una uwezo wa kulinunua, lakini ukienda sokoni unaambiwa si season yake.
Umeona, sio maktua, limekatika ilo aliko. Umeona? Lakini kule peponi matunda hayana season, yapo siku zote. La maqtua, wala mamnua, wala huzuiwi kulila tunda kama lile. Wakati wowote wewe una tunda unakula. Naam. Kwa hivyo wafakihatin kathira, kuna matunda mingi, la maqtu'atin wala mamnu'a, hayakukatwa wala hayakuzuiwa. Kisha Mola akatuambia wafurushin, na kuna firash, matandiko marfua, yaliyonyanyuliwa. Kule tumeambiwa surur kwa sabiqun, mamduda, zilopambwa, zikatiwatiwa malulu na majuhari na mawe ya thamani. Huku tumeambiwa ni furush. Sasa unaletewa firash, godoro. Kwa hivyo kuna watu wanalala kwenye magodoro na kuna wengine wanalala katika vitanda. Daraja mbili tofauti. Lakini baadhi ya maulama wakasema furush hapa ni lugha ya heshima iliyotumika, hakuja kusudiwa godoro wala kitanda, bali kumekusudiwa anayekuwa katika lile godoro ama kitanda, ambaye kwamba sasa ima ni ahli yako hapa duniani ama atakuwa ni hurul ain ambaye kwamba umeandaliwa katika pepo. Lakini ile lugha imetumika kwa matumizi ya Kiarabu katika lugha ya heshima, mtu akitaja kitanda akikusudia ahli yake, ama akitaja firashi akikusudia ahli yake. Na kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, mtoto ni wa firashi. Yani alipokuwa mtu amezini na mke wa mtu akamzalisha. Sasa swali, mtoto mwanani? Mtume asema yule aliyezini yule mwanamume lake ni jiwe, hana chochote, mtoto ni wa ile firashi. Naam. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wafurushin marfua, zimenyanyuliwa. Kule kunyanyuliwa kuna starehe zaidi ya moja. Ona, jambo la kwanza ni kuwa unaona mulki yako ile ya peponi, ule ufalme wako ulioandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo hata ukienda maeneo mbalimbali katika huu ulimwengu, hata sehemu za ibada tu, wanaokwenda haji, wanaokwenda umra, wakifika katika ile burji saa, clock tower, zile za juu zaidi, zile zinakuwa bei iko juu zaidi kila ukipanda juu kwenye gorofa. Lakini vile vile ukienda Dubai kwa mfano, Burj Khalifa, utaambiwa hivyo hivyo, kule juu bei iko juu, kwa sababu mandhari unayoona ni kubwa zaidi. Maana wafurushin marfua. Lakini marfua vile vile ni kuwa wewe ukiwa katika shughul, ashab aljannati fi shughlin fakihun, uko mbali kabisa na macho. Wafurushin marfua. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna ansha'nahunna insha'a. Na hii ni moja katika yenye kutilia mkazo kwa katika aya furush kumekusudiwa wake ama kumekusudiwa hurul ain. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuambia inna ansha'nahunna insha'a. Hakika sisi tumewa insha katika lugha kusudiwa kuumba kwa mara ya kwanza. Tukichukua kwa maana hiyo itakuwa waliokusudiwa hapa ni hurul ain, kwa sababu ndo mara ya kwanza mtu anakwenda kukutana nao. Ikiwa ni mke wake wa duniani tayari alikuwa shaumbwa. Unaona, Kichukua kwa maana hiyo. Lakini ukiangalia aya inayokuja faja'alnahunna abkara, tukawajalia kuwa mabikra, ina maana kabla hapo alikuwa ni mathaib. Sasa ukichukua kwa maana hiyo katika aya pili itakuwa waliokusudiwa nani? Ni wake wa peponi. Tutasema chukua zote pili. Kwa hivyo utapambana nao wale wa huku peponi, wale usishtuke, maana wengine wakisikia mke wako wa duniani ndio atakuwa mkeo peponi uruka.
Hatupumzishi jamani, tuenda kupambana nao tena huko. Hata kwa tofauti, si yule. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema inna ansha'nahunna insha'a, naam, faja'alnahunna abkara uruban atraba, watakuwa tofauti kabisa. Yani ikiwa hapa duniani alikuwa na mdomo mrefu, usifanye wasiwasi, huko atakuwa na mdomo mrefu. Ikiwa hapa duniani alikuwa msumbufu, huko atakuwa msumbufu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameunda upya kabisa, na ansha'nahunna insha'a, kisha faja'alnahunna abkara, tukawafanya kuwa ni mabikra. Na kama tulivyoashiria katika darasa lililopita, kwa al-Imam Abdullah ibn Abbas anatuambia hii abkara iko pale pale, haiondoki. Yani kwa maana kila mume wake anapokutana naye anampata yuko bikra, ile bakara inarudi kila mara. Faja'alnahunna abkara, sio ni mara moja kisha inaondoka. Naam. Hivyo inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara, kisha Mola akatuambia uruban atraba. Urub ni wale ambao kwamba wanakaa vizuri na waume zao. Wengine wakasema ni wenye maneno mazuri pindi wanapozungumza na waume zao. Tumesema katika starehe za janna hakuna munaghisat, hakuna maneno kutupatupa wala maneno ya kuudhiana. Kwa hivyo kule Mwenyezi Mungu atawaandaa katika haia ya kuwa ni urub, jamii arub, yani yule ambaye kwamba anajua kuendana na mumewe, anajua lugha ya kuzungumza na mumewe. Lakini atraba watakuwa katika age moja, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi, wote watakuwa katika miaka ya 33, yani si wazee. Yule mama alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtu mzima, akamwambia Rasulullah, niombe Mungu niingie peponi. Akamwambia peponi ya kuingia wazee. Mama akawa analia, anaona labda yeye hatoingia peponi. Mtume akamwambia la, kule peponi yani watu watarudishwa katika utoto ama ujana, watarudishwa katika udogo, watu hawataingia katika uzee. Kwa hivyo urban atraba, yani watakuwa katika umri mmoja, Sawa, wote watakuwa umri mmoja. Baadhi ya maulama wakasema wote watakuwa sawa katika uzuri. Unaona? Wote watakuwa sawa katika uzuri, lakini ile kidogo litakuwa na question mark mbili tatu hivi, si moja, kwa sababu uzuri watafautiana kwa kutofautiana macho ya anayependa. Wanasema wannasu fima yashaquna madhahib, watu katika wanavyovipenda wapo madhehebu tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna huyu anapenda light skin, mwingine anapenda dark, mwingine anapenda matina malonona, mwingine anapenda lokonda. Shona, kila mmoja ana namna yake katika uzuri. Kwa hivyo wote watakuwa ni wazuri, lakini kusema uzuri sampuli moja, watu watafautiana katika kule kupenda. Ndio maana mara nyingi tunasema usilazimishe mtu apende kile unachokipenda wewe, kwa sababu kila mmoja ana madhehebu yake katika kupenda. Na wengine wakawazulia mpaka maimamu. Mtu kwa sababu yeye anapenda mke mnene, akaenda akamzulia Imam Suyuti, akasema Imam Suyuti ametunga kitabu cha kuonesha fadhila ya wake wanene, akiita Aliyawaqitu Thamina fi tafdhili sabina, katika kufadhilisha mke ambaye kwamba ni mnene. Kwa hivyo uruban tumesema wenye maneno mazuri, wenye kujua kukaa na waume, atraba waliko katika umri mmoja, walikuwa wazuri. Naam. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia li ashabil yamin. Haya yote wameandaliwa nani? Ashabu yamin. Hatujaja kwa ashabu shimal, Tutakuja biidhnillah katika darsa litakalofuatia. Kwa hivyo yale ya mwanzo wameandaliwa nani? As-sabiqun. Alafu haya wameandaliwa nani? Ashabu al-yamin. Zote ni starehe, lakini zinatofautiana.
Katika daraja. Hata ukiangalia subhanallah, ukiangalia hizi aya utaona starehe za kule ni za ndani, ndani ya mapalace, na starehe zilizotajwa hapa ni zile am za nje za kila mmoja. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala huku kwa as-sabiqun tumbe yatufu alaihim wildanu, kwanza fi sururin maudhuna muttakiina alaiha mutaqabilin, wamekaa wenyewe katika mapalasi yao kwenye magadeni yao, wanapiga magumzo, wanapiga story, na huku vinywaji wanaletewa kizungushiwa. Umeona ni starehe ya ndani, umeona sio? Kisha sema vile vile la yusaddauna anha wala yunzifun wa fakihati mimma yatakhayyarun. Sio yale matunda hawana shida yao ya wao kwenda kuangua, Tayari washaanguliwa na wale wildan wao, wanaletewa wakiwa tayari, wanachagua tu pale. Fakihati mimma yatakhayyarun. Kisha walahmi tayrin mimma yashtahun, maana ile nyama ya ndege walioitamani pia washaletewa ikiwa ishapikwa. Waitaka vipi wewe? Ya kuchoma, ya kukaanga, vile unavyotaka, ikaangwe na vitunguu ama deep fry. Walahmi tayri mimma yashtahun, starehe za ndani zote. Unaona, wahurun ain ni wa ndani, nahunna asema wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Na sasa ukija ukiangalia starehe za huku za ashabul yamin, fi sidrin makhdud, mikunazi utapambana nayo nje, wa talhin mandud, miti ya ndizi utapambana nayo nje, wa dhillin mamdud, wako kwa ndani ya kasri si kama kivuli cha kutembea miaka 100, wa ma'in maskuba, maji ya kutembea ya nje. So utaona hizi starehe hizi zilizotajwa huku za ndani na za huku zimetajwa ni za nje, tofauti kabisa. Kwa hivyo hizi za pili wameandaliwa nani? Ashabul yamin. Ikiwa hatukuweza kuwa katika sabikuna, basi japo tuwe katika ashabul yamin, tusende wala Mungu asijalie tukawa katika ashabu shimali tukakosa zote kabisa. Nasema li ashabil yamin, hizi wameandaliwa ashabul yamin, watu wa upande wa kulia. Kuna wengine hii aya huishika kwambia bana, sisi tukienda msikitini kuswali, tuende upande wa kulia tu wa swafu, tusiende upande wa kushoto, ndio katika ashabu yamini. Sasa usimame katika upande wa kulia wa swafu, kisha ukitoka nje riba wala wewe, kamari wacheza wewe, kila kitu usifanye. Alafu tutote tukisema tuende upande wa kulia, atakayesimama upande wa kushoto ndani. Na ile safu yafaa kujazwa. Maana vizuri, ikiwa nafasi iko kati ya kulia na kushoto, bora kulia. Na ni sunna aslan upande wa kulia kuwa mrefu kuliko wa kushoto, katika sunna ambazo kwamba zimehamu. Maana ni sunna hii ambayo kwamba kulia upande wa kushoto. Na ndo mara nyingi kuna watu hutuuliza wakashangaa, mbona huu mswala wa imamu haui katikati hapa msikitini? Ukiangalia mara nyingi utapata pengine uko kwa ubavu hivi. Sasa kwa asiyejua nukta kama hii atashangaa, mbona watu wasimama kando, mbona imamu asiswali katikati? Kwa sababu ya kutafuta ile sunna ya kuwa upande wa kulia safu iwe refu kuliko upande wa nini, upande wa kushoto. Kwa hivyo li ashabi yamin, hizo starehe wamewekewa nani? Ashabul yamin. Kisha Mola akatuambia ama akamalizia kwa kusema thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Thulla, kundi kubwa katika wa mwanzo na kundi kubwa katika wa mwisho. Kule kwa as-sabiqun Mola alituambia thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin, wengi katika wa mwanzo na wachache katika wa mwisho. Tukaashiria maulama hapa wana tafsiri zaidi ya moja. Kuna wale waliosema wa mwanzo wamekusudiwa umma waliotangulia wa mitume waliokuwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa mwisho wamekusudiwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine katika maulama wakasema thullatun minal awwalin wamekusudiwa wale watu wa karni bora zile za mwanzo, maswahaba, tabiina, tabi'i tabi'in.
Unaona? Wa thullatun minal akhirin, hawa walokuja zama, wa qalilu minal akhirin, hawa walokuja katika zama za mwisho. Unaona? Ni tafsiri zote zimetajwa na maulama. Sasa hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutaja qalil, hakutaja udogo, wote wingi katika ashabul yamin. Wingi katika wao ni katika wale wa mwanzo, na vile vile wingi ni katika hawa wa mwisho. Kwa maana yani somo tunalotoka nalo hapa ni kuwa as-sabiquna idadi kubwa imepatikana katika zile karni bora zilizotangulia, hizi zetu zilizojaa fitna. Wapo, lakini waqalil, ni wachache sana. Yani mtu kwa zama hizi kuweza kujipinda, ukajinyima yale ya haramu, ukajifunga katika kufanya taa, si kazi ndogo, kipindi kigumu sana. Hata usende mbali, katika kula halali peke yake kuna kazi. Maulama wasema kwa kipindi tulioko ndani yake, halali pekee hii moja pekee ilobaki ambayo kwamba haina shaka, haina shaka ya kuchanganyika na haramu, ni moja peke yake, nao ni kunywa maji ya mvua kwa kupitia mkono wako. Yaani yale maji yateremke hivi uyakinge tena kwa mkono. Maana ukisema unachukua glasi ama unachukua chombo, kutakuja maswali, hichi chombo hichi kimetengezwa na kampuni gani? Kiliuzwa kwa muamala gani? Je, kulikuwa na muamala wa riba hapa katikati ama nini? Kwa hivyo bado kutakuwa na shaka. Sasa ikiwa halali pekee isiyokuwa na shaka imebaki ni hiyo moja, hebu niambie sisi katika miamala yetu tupigwa na vumbi la riba kiasi gani? Maana kwa hivyo kundi kubwa la sabiquna liko kule, lakini haimaanishi kuwa hakuna tena, Wapo, kwa sababu al-saqi baqi, yule alowapa wale yupo, Mola ataweza kukupa, lakini ukubali kuishi ni ghariba, mgeni katika ulimwengu. Wewe uishi hapa uambie bana wajifanya sahaba, wakwambia atakavyokuambia. Uwache yasiokuwa sawa na utukanwe, uitwe mutakhalif, uitwe mshamba, uitwe majina yote, lakini unajua uko katika nini? Usawa, njia kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika daraja ya as-sabiqun wengi ni katika wale waliotangulia, na hapa tunapata somo kubwa la kuwa wale wana cheo chao na wametuzidi sana. Kwa hivyo lazima tuheshimu, lazima tujue manzila yao, hasa wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu tuko katika zama pia imekuwa kuna watu wanaokosea heshima sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na kuwakosea adabu na kuwatukana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyabashiria hayo kwa masahaba watakuja, kuna watu watakuja watawakosea, na akatoa wasia mkubwa, ashabi kanujum bi ayyihim muqtadaitum ihtadaitum, na hadithi nyingi za kubainisha fadhila zao. Sasa ikiwa wengi katika sabikuna ni wao, hatuwafikii kwa chochote, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu wa zama hizi atatoa mfano wa jabal la Uhud. Jabal la Uhud kilomita 7, angalia hiyo ni urefu, hujazungumzia upana, si urefu. Sasa ukija wewe ukatoa dhahabu kiwango uzani wa Jabal Uhud, asema ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hajafikia kibaba gramu 600 alichotoa sahaba wala nusu yake. Wako mbali wale waliotangulia, wako mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujumuishe na wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la. Kwa hivyo thullatun minal awwalina katika ashabul yamin, hata hawa akhirin wako kwa wingi, wa thullatun minal akhirin. Baada hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuzungumzia ashabu shimal, sema ashabu shimali ma ashabu shimal, na kueleza zile adhabu ambazo kwamba wamewekewa katika jahannam. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hawa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutakuja kuwaona katika darasa itakayofuatia. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khaira ma indaka بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.